Akasema kama haya tunayoyafanya ni bid'a, mimi niko tayari kwenda motoni. Motoni nitaingia na Alhabibu Sumait, motoni nitaingia na Alhabibu Umar, motoni nitaingia na Alhabibu Ali Alhabshi, motoni nitaingia na Alhabibu sijui nani Baalawi. Utaingia eh? Kwani Mwenyezi Mungu anamuogopa Baalawi? Mwenyezi Mungu anamuogopa ba nani? Mwenyezi Mungu haogopi mtu. Uko sawa sawa, atahesabu uko sawa sawa. Uko wrong, ahesabu atakuhukumu kama uko wrong. Haangalii nani na nani. Shehe wangu mmoja, Allah amrehemu, tulikwenda kwenye hadhara moja. Kisema hadhara mnaelewa eh? Hadhara moja, na hiyo sehemu ni sehemu muhimu. Shekhe ndipo alipokulia pale. Sasa pale kwenye ile hadhara kuna matambara yameandikwa ujumbe. Ujumbe wa wale wanaoonekana ni masharifu, ujumbe wa wale wanaoonekana kwamba ni mashekhe wakubwa, mawalii, kwa tafsiri ya watu wenyewe walivyowakubali kwamba ni mawalii. Upande mmoja umeandikwa Al-Habib Ali Al-Habshi, upande mwingine umeandikwa Al-Habib Sumait, upande mwingine umeandikwa Al-Habib Ibn Umar Sinani, upande mwingine Al-Habib, ma Al-Habibu kama 30 hivi. Tukaangalia na Al-Habibu, kaangalia hivi Al-Habib, Al-Habibun. Wamejaza pale. Sasa baada ya ile hadhara, kama kawaida, akasimama shekhe kutoa kalima na kutoka shukrani juu ya tukio kubwa zito kama lile. Miongoni mwa maneno yake aliyasema hivi, wakati huo ndio harakati za kisuna ndio zinaanza anza. Neno bid'a neno linalotisha, kusema bid'a ndio jambo zito kama kwamba halijatajwa kwenye sunna. Mtume yako akasema kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalal. Miaka hiyo, lakini nilifika kusema bid'a ndio huyo jamaa, hata ni bid'a ndio huyo. Akasema kama haya tunayoyafanya ni bid'a, mimi niko tayari kwenda motoni. Motoni nitaingia na Alhabibu Sumait, motoni nitaingia na Alhabibu Umar, motoni nitaingia na Alhabibu Ali Alhabshi, motoni nitaingia na Alhabibu sijui nani Baalawi. Utaingia eh? Kwani Mwenyezi Mungu anamuogopa Baalawi? Mwenyezi Mungu anamuogopa ba nani? Mwenyezi Mungu haogopi mtu. Uko sawa sawa, atahesabu uko sawa sawa. Uko wrong, ahesabu atakuhukumu kama uko wrong. Haangalii nani na nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hotuba yake? Anamwambia hotuba yake nzito, akawa anaainisha watu mmoja mmoja mpaka akafikia asema, ya Fatima binta Muhammad salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allahi shay'a. Fatima mwanangu, wewe ni sehemu ya kipande cha nyama ya mwili wangu, niombe katika mali yangu unachotaka. Baba, nataka chipsi kuku. Baba, nataka mandi. Niambie mimi, utanunua. Kwa ndani wenzangu utanunua. Baba, leo nataka shawarma. Sawa. Lakini la ughni anki min Allahi shay'a, sitokusaidia chochote bila Mungu. Akasema au mtoto wa mtume. Mwenyezi Mungu hajui habari ya mtoto wa mtume. Hajui anachojua umefanya anayoyataka au kufanya. Kwani Allah hajaondoka na mtoto wa mtume? Mtoto wa Nuh si mtoto wa mtume? Kaondoka naye. Na Nuh alipojaribu kuhoji akakemewa na akaambiwa maneno mabaya, maneno ya kutisha. Lau mimi na wewe ungesema umemtukana. Aliposema Nuh, ya Rab inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. E Mola wangu, mwanangu katika watu wangu. Kwa sababu yule kijana alipojifanya uchocha Mungu, ajifanya kumbe muhuni. Yeye na mama yake alikuwa mtoto wa mama. Kwa hiyo dhahiri anamuonyesha Nuh kwamba ni mmoja katika wacha Mungu, lakini kumbe ilikuwa ni mkorofi, alikuwa ni munafiki. Baba yake akahukumu kwa dhahiri yake, akasema qala rabb in qala Nuh rabb inna ibni min ahli Huyu ni katika mwanangu, katika watu wangu, yani katika watu wangu waliowema. Wa inna wa'daka alhaq, ahadi yako ni ahadi ya kweli, ulisema kwamba nitakuokoa wewe na watu wangu. Mbona mwanangu kenda na maji? Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ndio mbora wa kutoa hukumu kuliko wanahukumu wote. Allah akamwambia, qala ya Nuh innahu laysa min ahli, huyo siye katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, ana vitendo visivyokuwa vizuri huyu. Korofi ili wewe umjui. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize jambo ambalo huna elimu nalo, usiniombe jambo ambalo huna elimu nalo. Inni a'idhuka an takuna minal jahili, na kuonya iwe mwisho iwe mwanzo, usiwe katika wajinga. Mtume kumwambia mjinga jambo dogo, usiwe katika ujinga, usilete ujinga. Ulizo habari nini? Mmemuondoa mtu mwovu ule. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Qala rabbi, basi basi, nimekoma, nimekoma, sitokuuliza tena jambo ambalo sina elimu nalo, ninaomba msamaha ya Rabb. Mwana wa mtume atakuwa mtu unayempenda wewe tu kimahaba kavukavu tu, bali wewe umpenda kimahaba. Nani kakwambia kama ni walii? Kakwambia nani? Huyu alikuja kwambia huyu ni walii, huyu umeambiwa na nani? Kwa hiyo ni masala ya kimapenzi. Kwa hiyo usifanye mchezo ukafikiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu yeye kinamshinda au anakiogopa. Allah haogopi mtu yoyote atakayeingia kwenye wasemaji vijana kwenye 18 za Allah anaondoka naye, wala haogopi mtu. Kwa hiyo katika hadithi tunamalizia kwamba wanakutana malaika wane wakati wa sala alfajiri. Wewe mshamaliza mshasali, wale wanakabidhiana. Usio kwa bila kusema kwa sababu malaika panakabidhiana, sitapeana mikono. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Ujiambie uitie hiyo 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 atia wewe sasa. Lakini Mtume akatufundisha kwamba malaika wanakutana wakati wa alfajiri, hatukuambiwa tupeane mikono. Labda kwa sala vipi shaka sawa, lakini je, Allah ala Muhammad wa alihi wasallam, Allahumma salli ala tumsif. Au wengine wanapiga raundi kabisa, alafu kila mmoja anatia kachimbari yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi, Allahumma salli tumsifu Muhammad, Allahumma salli ala yuko wapi Muhammad, Allahumma salli ala huyo hapa Muhammad. Sasa kila mmoja kinachomjia atia. Sasa huo ni mchezo katika dini. Sio hivyo. Kama una shida kumswalia mtume ni jambo la kheri, tulia, mswalie mtume vizuri, lakini sio kuleta kachumbari zako za kiujanja ujanja katika dini. Dini haitaki ujanja. Kisha wanakutana tena wakati wa alasiri. Ndio maana tunasiri kutoka kusali misikiti ya watu wengine, watu itambua ndio kwa malaika wanapishana, ndio mambo ya mikono, wale wanakabidhiana kazi bana, daftari ile nishajaza, anaweka saini yake, anamkabidhi mwenzake, hivyo mpaka maisha yako yamegonga sikono, malakul maut ondoka, daftari lako lile linafungwa, linapelekwa sehemu siku, unangojwa siku ya kiyama.